Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata update zote za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Simba kwa sasa wanafuraha kutokana na usajili unaoendelea kufanywa klabuni hapo. Mashabiki wanaonyesha kuwa na furaha wakiamini kila kitu kitaenda vizuri. Hali hiyo inatokana na klabu hiyo kuwa kwenye mchakato wa kuelekea katika mabadiliko ya uendeshaji wa klabu, ambapo milionea Mohammed Dewji Mo ndiye amekuwa na ushawishi mkubwa na kukabidhiwa hisa nyingi mara baada ya mabadiliko hayo kupitishwa rasmi. Pamoja na hivyo, habari ni kuwa washambuliaji wawili wa klabu hiyo, Mnyarwanda Meddie Kagere na Emmanuel Okwi, raia wa Uganda, wameleta balaa jipya ndani ya soka la Tanzania, hasa klabuni hapo. Mastaa hawa wawili ambao watakuwa wakiongoza Simba mara baada ya Kagere kutua hivi karibuni kwa kusaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia timu hiyo akitokea Gor Mahia ya Kenya, wanalipwa mshahara mkubwa ambao kibongobongo inaweza kuwa ni malipo ya wachezaji wengi wa ligi kuu. Wawili hao kwa pamoja wanalipwa zaidi ya shilingi milioni 23.8 kwa mwezi mmoja tu. Kiwango hicho kinatokana na kuwa Okwi anapokea mshahara wa dola 5,000 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 11.3, wakati Kagere atakuwa anapokea dola 5,500 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 12.4. Mshahara wa Kagere umemfanya awe mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi zaidi kwa sasa klabuni hapo, akimzidi pia Haruna Hakizimana Niyonzima ambaye analipwa zaidi ya shilingi milioni 6 kwa mwezi. Kwa kiwango cha mshahara wa Okwi na Kagere inamaanisha kuwa ndani ya mwaka mmoja wawili hao watakuwa wakilipwa zaidi ya shilingi milioni 284. Kiungo mzoefu klabuni hapo namzungumzia Jonas Mkude, naye ni mmoja wanaolipwa vizuri klabuni hapo akiwa analipwa zaidi ya shilingi milioni 6.6 kwa mwezi. Wakati huo huo, kaimu kocha mkuu wa Simba raia wa Burundi Masud Juma amesema anafurahishwa na combination nzuri ya Kagere na Adam Salamba. Kocha huyo kwa mara ya kwanza aliwaanzisha washambuliaji hao pamoja kwenye mechi ya Jumatatu ya wiki hii walipocheza na APR katika hatua ya makundi ya kombe la Kagame ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Baada ya mchezo huo pia juzi Jumatano uwanjani hapo dhidi ya Singida United, wawili hao walicheza pamoja kuanzia kipindi cha pili na matokeo ya mchezo huo kuwa 1-1. Washambuliaji hao wote wamesajiliwa na Simba hivi karibuni, kwa kila mmoja akisaini mkataba wa mwaka mmoja na kuichezea timu hiyo ambayo hivi sasa inashiriki kombe la Kagame. Mengi na mengine mengi, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, YouTube channel yetu ni Global TV Online. Subscribe ili upate mambo mazuri na ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania. Kujisajili ni bure, tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Ulikuwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nikikupa update zote za sport. Asante na nikutakie wakati mwema.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako, andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako, kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma meseji kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma meseji moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuonyeshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Ofa, ofa, ofa! Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu, kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687007007 au 0784888982. Karibu Global TV kwingine.